Morogoro imekuwa na changamoto kubwa ya wakulima na wafugaji. Tatizo, hatupimi vijiji vyetu na hatupangi matumizi. Vilivyopangiwa matumizi ni vichache. Kwa watu wa Malinyi, Kilosa, wapi, Kilombero na Ulanga, mmepima maeneo hayo. Mnaweza mkanithibitishia kwamba kabisa changamoto zimepungua kwa sababu umeshapanga matumizi, kwa hiyo hakuna mgogoro wa namna hiyo. Lakini hatufanyi hivyo. Alafu kuna miji inakuwa kwa kasi, inakaribia kutangazwa kwa planned area. Tunachotakiwa, na last time niliwaambia, tusisubiri miji iharibike. Kama hujajipanga kwenda kupima kule, lakini kamji kanakuwa kwa kasi, wachukua wale viongozi wa pale, wapeni uelewa. Vijiji mwaka 74 sijui 70 na ngapi kule vilipimwa, kulikuwa na watu wa mipango miji. Mbona ukienda kwenye maeneo watu wamepangika, wamekaa vizuri, kuna barabara, kuna maeneo ya huduma. Waiteni wale, wapeni elimu ndogo tu ya namna ya kuruhusu watu wao wanapojenga walau wapangike. Ukija kutangaza kuwa ni planned area, kazi kwako inakuwa ni ndogo. Huhitaji kwenda kufanya urasimishaji kwa sababu watu wanakuwa wameshajipanga vizuri. Wewe ukienda pale ni kuwapimia na kuwapa hati zao. Tunaacha miji inaharibika kwa sababu hatuwaandai wale kufanya zile kazi. Kuna migogoro mingi, kuna mwingiliano mkubwa kwenye maeneo ya taasisi kwa sababu hayajapimwa. Last time nimekuja nikasema yapimwe maeneo haya kuepusha migogoro. Sasa unakuta wanaingiliana huko, alafu mkienda kushtakiana inakuwa shida. Wananchi wakishaingia kwa wingi, kuwatoa inakuwa ni ngoma nzito. Anakuambia hapa ni kwetu, hapa ni kwetu. Wewe huna hata nyaraka inayoonyesha hili ni mali ya halmashauri. Pimeni maeneo yote ya taasisi. Na naomba kufikia Machi niwe nimepata taarifa ya taasisi ngapi zimepimwa. Kuna gharama ipi ya kupima maeneo ya taasisi? Kuna gharama ipi kubwa ya kuweza kushindwa kufanya kwenye halmashauri? Mimi nachowaomba wakurugenzi, chukulieni hii kama idara zingine katika utendaji, ndipo mtakapoona manufaa ya kuwa na sekta hii, kwa sababu this is everything kwako wewe katika upangaji maendeleo ya miji yako. Wakiamua kukaa wasifanye kazi na wao wafuatilii, watakula mshahara wa bure. Mshahara si unaingia? Alafu wewe hujui asubuhi ameamka amefanya kazi gani, wala hujui mpango kazi wake ukoje. Kwani hawa wakiingia asubuhi akasaini akaondoka, na kwa sababu anajua mkurugenzi hajali, utajua, na wala huhoji chochote. Lakini ni idara kama idara nyingine, wahojini, na haruhusiwi kutoka kwenye halmashauri kuenda safari kokote bila mkurugenzi kujua. Pia ni mtumishi wako, anaondoka sijui anaenda wizarani kule, wewe huna habari. Why? Kwa sababu hujaangalia, hujamchukulia kama ni mtumishi aliyoko kwako. Ninawaomba katika hili, hebu angalieni upya. Ni sawa na idara zingine, na nyinyi ni mamlaka za upangaji. Pasipo hawa hakuna mtakachopanga. Haumwezi.